Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa Singeli Dulla Makabila amevunja ukimya juu ya sakata la afisa mkubwa nchini Equatorial Guinea almaarufu kama Baltazar Engonga. Huyu jamaa bana, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii umekuwa unakutana na sura yake sana, lakini pia content mbalimbali zikiwa zinamuongelea. Hii ni baada tu ya video zake kuvuja, video takribani 400 ambazo pia zilikuwa ni video za ngono akiwa na wanawake mbalimbali, na hiyo imepelekea pia mtandao wa WhatsApp nchini Equatorial Guinea kufungiwa. Mbali na hilo pia mshikaji ameshiko kwa wanasema yuko kizuizini, yuko kifungoni, lakini pia wasfa wake pia amefutwa katika kazi ya kiserikali, na pia hiyo imepelekea kamera kufungwa katika ofisi zote za kiserikali nchini Equatorial Guinea kwa ajili ya kupunguza pia matukio kama haya ambayo yanachafua sifa ya nchi, lakini pia yanachafua sifa ya viongozi. Na takribani video zaidi ya 20 ni za wake wa mawaziri maarufu huko nchini Equatorial Guinea. Lakini pia turudi kwa Dulla Makabila kupitia peji yake ya Instagram, Insta story, ameposti na kuandika maneno yafuatayo: inawezekana wanawake wanasaliti zaidi, lakini wanahendo tofauti na wanaume. Wanawake wanaweza kusaliti zaidi kuliko inavyofikiriwa, ijapokuwa jinsi inavyotokea ni tofauti na wanaume. Wanaume wanaweza kutenganisha mchepuko na mke. Imagine mwamba alikuwa na wanawake 400, lakini mke wake hakuwa hata na clue kwamba jamaa anachiti. Mwanamke akitoka nje mara moja anashindwa kuficha hisia zake kwa mchepuko na anakuwa attacked mara moja. Hayo ni maneno ya Dulla Makabila, huyu mwamba wa Singeli kabisa. Pia amefanya ngoma kibao akiwa anavunja ukimya juu ya sakata la mshikaji. Kwa upande wako vipi, unakubaliana na Dulla Makabila kuwa wanaume wanajua kuhendo kutofautisha kati ya mke na mchepuko, lakini mwanamke kwake ni ngumu sana kuficha hisia zake kwa mchepuko? Wewe una ujumbe gani? Una wazo gani? Unakubaliana na Dulla Makabila? Unaweza ukatiririka kwenye upande wa comment pia ukaniambia unaonaje. Hii ni Kiswahili TV.